Sasa iko maneno inafanyika hapa. Serikali imeenda ikaona kwamba tunaenda kushinda hii viti yote, imekuja ikapatia mmoja wetu pesa kwa jina George Natembeya gavana, ikamwambia enda huko Kisa East, enda chokora, so that huko sisi wote tupoteze, serikali ipite. Sasa George Natembeya leo amekuja hapa Kisa East, ametoka kule Trans Nzoia, ati anakuja hapa anataka kutugonganisha sisi watu wa DCP na watu wa DAP. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Na mimi nashangaa Governor George Natembeya, mimi nilidhania wewe ni mtu wa heshima, wewe ulikuwanga askari ukakuwa gavana, lakini nimegundua bado uko na ile akili ya askari, ile ambayo unakula kwa mshtakiwa, tena unakula kwa mfungwa, tena unakula kwa hakimu. Unajua askari anakulanga kila mahali. Sasa sisi tunakubaliana, tunaweka sahihi. Natembeya anatumiwa na NIS kukuja kujaribu kutugawanisha. Anapewa pesa na Murkomen ati akuje agonganishe watu wa United Opposition. Juzi mumeona wakati anaona kwamba hapa Kisa East tunashinda na Malava tunashinda, tena akapewa pesa na Murkomen akaenda kule Nairobi kufanya maandamano ati anataka kutoa Eugene Wamalwa kwa kiti, ndio Eugene atoke kule Malava tushindwe na sisi hapa pia tushindwe. We want to tell George Natembeya, wacha kutumika na NIS kugawanisha United Opposition. Amekuja kunichokora leo hapa Kisa East ati ndio mimi nikasirike nisiende kuwasaidia kule Malava, alafu serikali ishinde Malava. I want to commit here that George Natembeya hata akuje hapa Kisa East, I am still committed kusaidia DAP Kenya ishinde kule Malava. Na hapa tunataka tumwambie hapa ni kwa Dickson Aduda. Hapa Kisa East mnasemaje? Mnasemaje? Sasa mimi naambia huyu Natembeya, nyinyi mumaiona yeye hapa Kisa East? Ametoka kule mara ya kwanza, hata ajui jina ya mtu hapa, hata ajue Katsombero, hata ajue Masati. Mtu anatoka huko karibu na Turkana, anaweza kuja kutupanga hapa kweli? Huyo mtu ni askari. Yule askari wa kitambo, askari hewa hewa, tumbo mbele, matako nyuma, piga saluti, twa. Wewe Natembeya. Aende asiende, apotee asipotee. Akirudi hapa next time tutamtoa suruali aende shieke nyingi. So mimi naomba tafadhali ignore huyo mtu. Huyo mtu ni polisi ya kawaida. Kwanza polisi ya AP ambaye anachukua hongo kidogo, anapewa hongo huku, anapewa hongo huku, anataka kukua ati king. King ya nani?
Mimi nimeona kijana mshenzi, mkumbafu, kijana hana akili, anaitwa Cleophas Malala. Yule kijana tumesaidia, ametoka kule kwa maji kule, tumemsaidia, alikuja na mama yake, tukampea shamba pale Western, anatusi Kingpin, kiongozi wetu George Natembeya. Mimi nataka kuambia Malala hivi, Malala, ulikula pesa ya William Ruto ya campaign, ukajengewa nyumba, ukatolewa kwa nyumba ya nyasi. Mimi nataka kuambia Malala hivi, tutaambia William Ruto umlipe pesa yake na hiyo nyumba ya nyasi urudishiwe, ama uhame Kenya.
Ama atoroke. Uende.
Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hauna deputy party leader, uko na goons, uko na conman. Rigathi Gachagua, chunga mfuko yako. Cleophas Malala amekuja kuiba, hajakuja kujenga, amekuja kubeba ile kitu uko nayo. Alikuwa SG kwa chama ya UDA, akabeba pesa ya Ruto, akatoroka nayo. Wewe ni nani Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Utaibiwa. Tunakupenda Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi ni mfuasi wako, nakupenda, lakini uko na mtu mbaya.
Natembea. Na natembea.
Mimi nataka kuambia Mheshimiwa George Natembeya, usijibu aka kakinyangarika, aka ni kama kamende, tuachie sisi tujibu. Mheshimiwa George Natembeya,
Natembea.
kohoa Western jinsi unavyokohoa saa hii.
Natembea.
Hapo sawa, hapo sawa,
Natembea.
Tunajua Mheshimiwa George Natembeya, wewe ndio komando.
Hapo sawa. Yes.
Tunajua wewe ndio komando wa maendeleo.
Yes.
Tunajua wewe ndio komando wa kuamrisha kitu ifanyike.
Bodyguard from Beijing.
Tunajua. Hiyo.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ukitaka siasa yako iende mbali, toa chama cha DCP pale Western.
Natembea.
Na huyu kumbavu umeweka nyuma yako anaitwa Cleophas Malala, mtu mwenye hajatahiriwa ndio ameweka nyuma yako.
Fakia.
Hata afadhali usiku wa manane ametairiwa.
Huyo jamaa amekuja kuiba pesa yako, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Aenda tairi ndiye akuje.
Tafadhali Cleophas Malala, rudi kwenu.
Tairiwa na kona.
Kwenu wanakungojea. Uwezi enda uulize mama yako wewe ni nani. Kama baba Raila Amolo Odinga alisema wewe ni Omondi. Si alisema wewe ni Omondi? Tukakutetea, kumbe wewe unataka kubeba ujinga ya huko, unataka kutuletea kwetu. Ndugu zetu kutoka Nyanza, mimi nataka kuambia hivi kwa mambo ya chama ya ODM. Chama ya ODM ilikuwa na Raila Amolo Odinga,
Baba.
Hapo.
baba mwenyewe.
One pin.
Wakati baba aliteremshwa chini hivi kwa mchanga, aliteremka na ODM.
Agwambo. Left.
Mimi nataka kuambia for free, chama ya ODM imebaki na makuns na makatels.
Ndio hiyo sasa.
Na tutaki
Leo tumeona Babu Owino huko Mombasa, alikuwa amenyimwa nafasi kabisa.
nyinyi magundi.
Angekuwa SC Edwin Sifuna ampe nafasi ya kuongea, babu hata angeongea. Na kama huyu mtu mwenye amekufa na hii chama ya ODM, yule mtu ametembea na babu na Raila Amolo Odinga ni Babu Owino.
Ni Babu Odinga, ni Babu Owino.
Yes.
Ni Babu Owino.
Hapo.
Mimi si support babu, lakini naangalia ile vitu amefanya,
Manufaa.
Alijituma.
at least akisaidia chama ya ODM,
Alijituma.
Amefanya nini?
amejituma karibu auliwe pale Kware.
Amefanya nini? Babu amefanya nini?
Babu alikuwa anakuliwa pale Kware.
Nini amefanya?
Ametoa wapi?
Na hii serikali ya William Ruto wakiwa na baba Raila Amolo Odinga, wakiwa na Kalonzo Musyoka.
Sasa kazi yake ni kutoa watu sel. Hiyo ni
Saa hii kuna wale watu walikuwa wamejificha, wameweka matako zao kwa nyumba kama akina Gladys Wanga.
wacha nikutike. Babu kataza ujinga. Apeleke kwa kampuni awache ujinga.
Saa hii wanasema oh, chama ya ODM iko ndani ya broad based government.
Yeye ndiye anachunga hii kampuni
Yes, mko ndani ya broad based government.
Babu tuko na wewe.
Mnafanya nini?
nini?
Watoke huko. Huyo ndio governor.
Chama ya ODM
Na kwanza tunataka aende gavana ndiye aende ashindwe huko, anyoroshwe na Sakaja huko mbele.
mkicheza na hii chama ya ODM haitafika 2027.
Inakufa.
Atanyoroshwa babu.
Chama ya ODM haiwezi fika 2027 mkiwa na hii ujinga mko nayo. Kama ni wanaume walikuwa wamebeba magirlfriend zao kwenda kukulana huko Mombasa. Kama ni wanawake walikuwa wamebeba maboyfriend zao kwenda kukulana kule Mombasa.
Wanavaa mathong, wanavaa mathong huko.
Wanatudanganya hapa, wanaenda oh, mambo ya 20 years ya ODM.
Wanavaa mathong.
Kumbe wamebeba maboy, mabwana wamelala huko Nairobi, wanalala wameshika kwa mapacha na wao wako huko na mabwana zao wengine.
Wanafanya nini usiku?
Mabibi za wengine wako huko Nairobi na wako na magirlfriend, maslay queen. Wale wanakula ODM wako kule Mombasa.
Wanasaga dianda wa usiku.
Mimi nataka kuuliza Gladys Wanga, ulienda na bwana wako Mombasa?
Hakwenda na yeye.
Alienda na nani?
Sakaja.
Anaonyesha mpaka matako yake huko, wamevaa thong huko.
Alienda na Sakaja.
My friend, kama kuna watu wamepigania hii chama ya ODM ni watu kutoka hapa Embakasi East. Wakisema maandamano wapi? Tunaenda Kamukunji.
Tunaamka asubuhi.
Sisi hao mbio Kamukunji. Gladys Wanga ulikuwa Kamukunji?
Hakuwa.
Asa ni hojo wao unakujaga Kamukunji maandamano.
Chai. Yeye alikuwa Yemen.
Yule mtu analikujaga maandamano ni Sifuna na Babu Owino.
Na babu.
Na Babu Owino.
Babu Owino.
Mimi nataka kuambia Babu Owino hivi.
Ajipange.
Bolongile.
Usijaribu kuitisha nafasi yoyote kwa ODM.
Anzisha.
Nimesema, nimesikia vizuri ukisema oh, kwani mimi sitoshi kuwa kuongoza ODM. Wachana na ODM, kuja na chama nyingine.
Achana nayo.
Gurumisha hao.
ODM imekufa.
Gurumisha hao.
Hapo.
Mwisho nikimaliza naambia Winnie Odinga.
Yes, hapo sasa.
Mimi nataka Winnie, you are so clever.
Yes.
Mimi Winnie nimeona ile maneno inatoka kwa mdomo yako ni maneno ya kujenga vijana.
Mimi namaliza dakika 2. Kwani
Yes.
Na mimi nataka kuambia Winnie, Winnie simama imara na chama cha baba yako.
atie kama mateni.
Hapo sawa.
Hiki chama kimesaidia watu wengi. ODM ulikuwa wakati baba alikuwa alive. Ukisema ODM umeshiba. Sasa ukisema ODM kuna mahali unaweza shiba.
Umekufa.
Winnie, wewe ndio ODM iko ndani yako. Spirit ya Raila Amolo Odinga iko ndani yako.
Hata kwa sababu baba alikuchagua akaenda na wewe pale India, akienda siku yake ya mwisho, dakika ya mwisho kupumua ya Baba Odinga, wewe ulikuwa ukule. Ulikuwa na baba yako. Inamaanisha wewe spirit ya baba yako iko ndani yako.
Utusambazie pia.
Tafadhali Winnie, usiache huyu mzee wa 98 years angushe chama.
Ndio hiyo. Oburu Oginga.
Toa Oburu kwa hiyo nafasi ya party leader kuwa party leader, kwa sababu tunajua
Mwambie aende kunywa changa huko.
Ashikana Natembeya.
Oburu hata labda miaka 2 hawezi maliza. Siku hiyo mnamchukua ati mnapewa yeye kama party leader, akwende huko.
Kabisa.
Oburu ndiye anamaliza ODM. Mimi nimemaliza na nimeenda.
Watu matanga itaisha bondo.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo cha usiku.
Okay, asante sana.